Karibu katika chaneli yetu. Leo naenda kukuelekeza ni namna gani unaweza ukapata reference number kwa urahisi zaidi kwa kutumia tu app ya NAPA. Unaweza ukapata reference number kwa wale ambao wanaomba mkopo. Kitu ambacho naenda kukuelekeza ni kitu cha muhimu sana, kwa hiyo inatakiwa upate maelekezo haya nitakayoenda kukupatia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya sasa hivi, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata huduma hizi za aina yoyote. Na kama utapata changamoto ya aina yoyote, kumbuka ku comment nasi tutaona, tutakurespondi kwa wakati ili tuweze kufanya nini, kukuhudumia. Kwa hiyo tunakuomba sana subscribe channel yetu. Njoo nikuonyeshe namna ya kuweza kupata reference number. Hakikisha una simu yako ina bando na sehemu ambapo ulipo mtandao unashika. Maana kuna wakati fulani mtandao, kwa sababu ya mtandao unaweza kukuta hauwezi kupata reference number ambayo itakusaidia kwa ajili ya kuomba mkopo. Kwa hiyo fata procedure hizi ninazoenda kukuonyesha. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, hakikisha unaingia katika Chrome au unaingia katika Play Store yako. Utakapoingia katika Play Store yako utaifungua. Baada ya kuifungua, hakikisha utakachoenda kukisearch, utaenda kusearch NAPA. Utaandika NAPA Tanzania. Inaandikwa NAPA Tanzania. NAPA Tanzania utasearch. Utakachoenda ukitafuta, kuna vitu vingi vitakuja, lakini we tafuta hichi hapa kitu ambacho kinakuwa kama kinaonyesha location fulani hivi, hiki. Hiki ndio uta select mahali hapo. Ukisha select, uhakikisha kwamba umeinstall. Ukisha install itakuwa imeingia tayari kwenye simu yako, kwa hiyo utakuwa na moja kwa moja unaweza uka access. Kwa hatua itakayoenda kufuata, tutaenda kufanya nini? Ku open. Ukisha open itafunguka, itakuletea vitu kwa namna hii. Kwa hiyo kitu cha pili utakachoenda ukifanya, au utaenda kwenye sehemu ambapo inasema kwamba jihudumie. Jihudumie. Kwa hiyo utakapobonyeza jihudumie, kama unaomba utambulisho, barua ya utambulisho, utaenda sehemu hapo. Lakini sisi tunataka tujue anwani yako au tunasema physical address itakayokusaidia kwa ajili ya kuomba mkopo. Ninapoenda kukuonyesha kwamba namna ya kuijua anwani yako, hakikisha una vitu viwili hapo. Kwamba kitu cha kwanza kabisa, hakikisha ya kwamba nyumba yenu au physical address sehemu unapotokea imesajiliwa. Na kama nyumba yenu imesajiliwa au sehemu unapokaa imesajiliwa, inaweza ikakurahisishia wewe kupata hii anwani yako ambayo tunasema kwamba ni NAPA reference number. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, nyumba yenu imesajiliwa. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulijua, uwe na NIDA ambayo imetumika katika usajili wa hiyo nyumba au sehemu unapoishi. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuwa nayo pia namba ya simu ambayo ilitumika wakati wa usajili wa hiyo nyumba au wakati wa usajili wa eneo unapoishi. Maana hiyo.